Karibu ndugu mtazamaji, kama unavyoona katika skrini yako, unadhani unaona kuna kama mafaili hivi yanapita pita. Ya hii ni DMendTV, na kuomba usubscribe, share video hii, vile vile like na comment. Leo tunajifunza namna ya kufuta comment Facebook. Mfano mtu amecomment katika picha yako, lakini ameweka labda ni matusi, tuseme labda amekutukana. Sasa ili watu wengi wasije wakaona kitu ambacho kimeandikwa, ni vizuri ukafuta, angalau hata kumpunguzia yule mtu kidogo aibu, unaona. Kwa hiyo utaingia kwenye Facebook account yako, utaingia mpaka Facebook ndani, vile vile utatafuta ni picha ipi yako ambayo wamecomment. Utaenda kwenye vimishale hivi vitatu ili uingie kwenye profile yako kabisa, ili uangalie ni nani amecomment vibaya au ni wewe ulicomment vibaya. Sasa unataka ufute, kama labda ni matusi au mtu alikutukana, kwa hiyo unataka kufuta comment ile. Kama mimi hapa nimeingia kwenye profile yangu, nataka nifute moja ya comment kama mfano, ili uone namna ambavyo unaweza ukafuta comment ambazo ni mbaya, aidha wamecomment kwenye picha yako. Maana si unajua vijana siku hizi utakuta wanatukanana nini nini. Sasa utani wao unazidi hadi kwenye mitandao ya kijamii kama hii. Hii mitandao ni mibaya sana, tusiitumie vibaya mitandao kama hii. Unaweza ukafungwa, especially kwa wale ambao mnatukana matusi. Hii mitandao unaweza ukafungwa usipokuwa makini. Yes, comment ndo kama hizi hapa. Mfano kama mimi hapa nilikuwa nina chat na bro mmoja hapa, kwa namuuliza lini atakuja Mbeya. Sasa vitu kama hivi ilibidi tuingie inbox nimuulize, lakini kutokana na kwamba situation iliyokuwa imetokea nilimkuta online Facebook, kwa hiyo nikaona humu humu nimalize shida yangu. Sasa hizi comment naweza nikazifuta ili ibaki siri yangu kama siri yangu. Kwa hiyo nitabinya comment moja wapo, hii ya kwanza kabisa nitaibinya, zitakuja zote ambazo na mimi nilireplay. Kwa hiyo nitaanza kuminya. Utaiminya comment ile kwa kamda muda, kisha italeta dialog box kama hii. Itakwambia hapa juu copy. Hii copy ina maana kama unahamisha hii message kwenda sehemu nyingine, unaweza ukakopi afu ukaenda ukaipaste sehemu nyingine. Imekuletea delete. Delete ni kufuta. Edit ni kuongeza, kama unataka kuongeza vitu kwenye hiyo comment na kadhalika, lakini sisi tuna delete. Itasema are you sure you want to delete this comment, kwamba una uhakika unataka kufuta hii comment. Itasema delete, ambayo ni futa, itafuta. Takuja tena nitabinya nyingine, italeta dialog box, nitafuta nayo. Takuja na nyingine nayo nita hold, una hold, unaishikilia mpaka kibox kitokee. Uta hold tena. Kama hapo unavyoona kuna hide. Hii hide ni ya kuficha. Hide ni ya kuficha kwamba hii comment asiione mtu mwingine, unaweza ukaificha. Lakini mimi leo hii tunajifunza kwanza kudelete. Kwa hiyo nita delete. Nita delete namna hii. Kama hapo unavyoona imebakia comment moja ambayo nilikuwa namshukuru, hiyo ninaiacha. Naam, kama hivyo.
Kwa hiyo inakuwa inaonekana kama hivyo. Kama kuna mtu labda alikutumia ni matusi nini, unaweza ukafuta kwa njia hiyo. Na kuomba wakati unaendelea kuangalia video hii, subscribe hapo chini kuna maandishi mekundu, utayabinya hayo maandishi, kisha itatokea kengele kwa pembeni, utaibinya nayo hiyo kengele kwa ajili ya kupata kila video mpya ambayo nitakuwa na upload endapo nitakuwa nimegundua kitu kipya namna ya kutumia mitandao yetu ya kijamii, aidha ni kupata pesa au mitandao hii ya kijamii ili isije kakuchafulia CV yako, namna gani ufanye ili hata kama, kwa sababu unajua unavyoposti kitu haters humu mtandaoni ni wengi, wanaopenda ni wengi. Kwa hiyo yani unakuta kuna magrupu tofauti tofauti. Kuna wale ambao watakomenti ovyo kuonyesha kwamba yani kabisa na kuchukia, lakini unaweza ukafuta kama hivyo ili isikutie aibu. Asante kwa kuangalia video hii, na mimi ni DMend mwenyewe. Kwa wale ambao wananifahamu vizuri, jina langu halisi ni Daniel Godson Mende. Hii ni Daniel Mende, lakini nilitoa D ya mwanzoni na ile Mende nikafuta E mwishoni, kwa hiyo ikabaki DMend. Kwa hiyo nakuomba usubscribe, share video hii ili na mwenzako apate somo hili. Vile vile tutakiane Christmas njema na mwaka mpya. Naomba niseme bye bye, taonana kipindi kijacho.